Aliondoka, si ndio? Simu ikawa haipatikani. Naona baada ya hapo anarudi tena kwa mara nyingine nyumbani kwake kwenye familia yake, si ndio?
Eh. Eh. Ehe.
Wewe kama mami, na maana kwamba unampokea nani?
Mume.
Mume, si ndio? Na alirudi baada ya siku ngapi kwanza hapo?
Wiki 2.
Wiki 2. Alipofika pale nyumbani
Alipofika pale nyumbani, ninashangaa naona wababa tu na vitambi vitambi.
Ya amekuja nao ameambatana nao.
Amekuja nao, ameambatana nao.
Mm.
Natoka nje hivi, niko na watoto.
Mm.
Ni nini hiki?
Mm.
Alafu pia ile mpokezi yake tena akaa kama yamechange.
Mm.
Nikaa nisishazoea sweet vipi dia?
Yaani hapo hapo ehe.
Baba vipi? Bado mimi niko kule kule. Sijui unanielewa?
Ehe.
Mwanadamu ana siri nzito sana moyoni.
Mm. Mm.
Nina ile bado bashasha, moyo wangu haujachafukwa nyongo yoyote, haujui chochote.
Mm. Mm. Mm.
Basi nikaa naongea nasema, baby vipi?
Mhm. Mm. Mm.
Yaani nataka niulize, begi liko wapi?
Mm. Mm.
Mbona nakuona umekuja na wageni alafu mnazunguka nje?
Mm. Mm.
Akaingia ndani. Yaani sasa vipi?
Mm. Mhm.
Akamchukua mtoto akamuinua, anafungua milango, anawaonyesha vipi?
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo mmekubaliana vipi? Ah, hata kwa hiyo nitakubali tu.
Mhm. Mhm.
Nachotaka ni pesa.
Mhm. Eh? Unasikiliza wanachotaka ni pesa.
Ni pesa.
Ehe.
Pale nilishuka kwenye kochi,
Eh. Mhm.
nikakosa nguvu za kumfuata tena, nikawa macho yangu ndio yanamwangalia sasa.
Mm.
Nakosa nguvu ya kumforce, yani kumfuata siwezi tena, kumuita tena ile baby siwezi.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ninaanza kuwaza huyu mtu ni yeye au nimebadilishiwa?
Mm. Mm. Mm.
Sijui unanielewa?
Yaani ukawa huelewi.
Sielewi.
Mhm.
Basi akasema, ah, okay sawa.
Mm.
Naomba uweke saini hapa tuende kwa mjumbe.
He.
Tuondokeni tena tukasaini tumalize mikataba.
Hapo umepigwa butwa. Huelewi.
Yaani kaka, kuna vitu vinakuja faster.
Mm. Mhm.
Eh?
Mhm.
Kwenye dunia.
Mhm.
Kile kilikuja faster kwenye maisha yangu.
Baada ya hapo ile hali kwanza ilimalizikaje? Ile siku iliishaishaje kwa upande wako?
Ah, iliisha kwamba nilishia hospitali. Ah, yaani baada ya pale nilianguka, nikazimia.
Mm. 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 Mm.
Baada ya hapo nainuka namkuta mtoto wangu sasa na yeye kumbe alishikwa sijui na kitu gani na yeye akawa hospitali.
Mm. Mm.
Kwa nainuka nikajikuta niko hospitali. Mwanangu na yeye yuko hospitali.
Ukuhoji kabla haijatokea hilo tukio, hukuhoji kwanza huko kwamba mume wangu mbona imekuwa hivi?
Kaka, sikuwa na nguvu kabisa za kuongea. Yaani nilishindwa kabisa kuongea kwa sababu tukio lilinikuta faster, yani lilinikuta ghafla.
Mm. Yaani huko mm. Mm.
Nilitegemea amani nikakuta vita.
Mm.
Yaani badala ya kunirudishia amani aliniletea vita.
Mm. Mm. Yani wewe ukakosa hata nguvu ya kumhoji kwamba kwa nini unafanya hivi, kwa nini unafanya hivi, ikawa hamna.
Sikia.
Eh.
Hivi wewe mke wako umeagana naye vizuri asubuhi, anakurudia amekushikia kisu akuchome na watu na nini, kwa mfano unapata wapi ujasiri hata wa kumwambia mke wangu?
Eh. Mm. Mm.
Yaani unajua kuna ile kwamba mtu unafikia wakati hata neno la kusema unalikosa.
Mm. Mm. Mm.
Nilikosa neno la kuongea.
Mm. Haya bwana. Tunazidi kusonga mbele 0742 104 105. Tuko na Madam Angel humu ndani tunazungumza mambo mazuri, lakini pia unao nafasi na wewe kubarikiwa na kuchangia kwa chochote hiki ambacho Madam anazungumza hapa kwenye 0742 104 105. Nataka tujue sasa kwamba ina maana utiaji wa saini ulikamilika siku hiyo hiyo. Nyumba ikawa imeuzwa.
Ehe. Sasa baada ya pale mimi kuanguka, nikawa nimekosa fahamu.
Mm. Mm.
Nyumba iliuzwa.
Mm.
Mimi nilichosikia pale aliniambia tu hii nyumba imeshauzwa.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo utatafuta pa kuelekea.
Mhm. Na una mtoto.
Eh, naelekea wapi?
Mhm. Mhm.
Naenda wapi? Nyumba tumejenga wote, tumeanza moja, sifuri.
Mhm. Mhm. Sawa, 0742 104 105.
Twende ulipo hiyo hospitali, yani wewe ina maana kwamba hospitali ulitoka mwenyewe tu, hakuna kwamba labda aje atakuona hospitali sasa kwamba mke wangu si nini, hamna.
Ehe. Sasa lile tendo limetendeka, kumbuka niko peke yangu na watoto, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo hakuna taarifa ya baba, hakuna taarifa ya mama, hakuna taarifa ya shangazi wala mjomba.
Mm. Mm. Mm.
Sijui unanielewa?
Ndio, ndio.
Mimi nimeanguka, nimechukuliwa na jirani.
Baba kashaondoka tayari, kashamaliza kazi yake.
Kachukua kilicho chake, mzigo wake,
Akakutelekeza ndani.
na anasikia alichukua vitu vyote vya ndani akaviteketeza kwa moto uwanjani.
Kwa hiyo ina maana pale kwenye nyumba wewe walikutoa wengine.
Kukawa hakukuwa na chochote, hata kitu hiki
Hata kimoja.
zaidi ya zile nilizo, yani hivyo
Mm.
nguo nilizovaa na mtoto.
Mm. Pole sana kwa hali hiyo, lakini sasa ulivyotoka hospitali ulianzaje sasa? Kwamba ina maana umeshapona sasa.
Ehe.
Unashika wapi? Nyumba imeshauzwa, huna pa kushika, huna chombo, huna nini, una mtoto.
Aha. Mhm, mhm, mhm.
Ukaanza wapi? Mm.
Pale niliamka na ugonjwa mpya.
Mm.
Niliamka na shida kubwa.
Mm.
Nilivyoinuka
Mm.
nikajikuta niko hospitali.
Mhm.
Nikauliza niko wapi hapa?
Mhm.
Yule jirani yangu akaniambia
Hospitali. Mm. Mm.
umesahau kuna jambo lilikupata.
Mm.
Alivyosema vile moyo wangu ukakita ki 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 ki, yani ukagonga ki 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 ki, nikaanguka tena.
Ndio ukakumbuka tena. Mm. Mhm.
Nilivyoanguka akaita dokta, dokta, huyu ameanguka.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ile anaongea sasa hivi ninamsikia tofauti na ile ehe upo ehe.
Mm. Bado fahamu za usikivu zipo kichwani.
Nikasema nisaidie Yesu usiniache.
Mm.
Napiga kelele naumia sasa, Yesu nisaidie usiniache.
Mm.
Basi nikainuka.
Mm.
Lakini nikawa nina sasa matatizo kwamba kila nikiamka asubuhi lazima moyo upige ile kiki kiki.
Mm. Mm. Mm.
Nikaambiwa mtoto wako pia anaumwa, amelazwa, yuko dudi fulani.
Mm.
Basi nikainuka nikajikaza, nikaenda nikamkumbatia mwanangu, nililia sana sana sana.
Mm. Mm.
Nikiangalia mtoto anaumwa, nani atalipa bili za hospitali?
Mm. Mm.
Mimi naumwa, nani atanilipia bili? Na kumbe kweli nyumba imeuzwa.
Mm. Mm.
Jirani ananiambia ni kweli nyumba imeuzwa na mume wake kaondoka, tena anachekelea, anafurahi, na tena nasikia anaenda kufunga ndoa mahali fulani, nenda kazuie.
Mm. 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 Mm.
Sijui unanielewa? Yaani yote yanakuja na yananipata kwa wakati mmoja.
Nakupata vizuri. Mm. Bado hujatoka hospitali hapo.
Sijatoka hospitali, unasikia mwenzio anaenda kufunga ndoa wakati wewe uko hospitali.
Mm. Mm.
Umeshikilia mtoto wako, hujui utaenda kuishi wapi, hujui utakula nini.
Mm. Mhm. Mhm.
Ulikuwa unamiliki nyumba, gari akachukua akaenda akauza.
Mm. Mm. Mm.
Kama si Mungu mwanadamu aseme.
Sawa, ehe.